Zilianguka walipouzunguka mara saba wakiimba uimbaji wa kuonya hata kuondoa mapepo yaliyokolea. Ukiwa hai mtukuze, muimbie Mungu, sauti yako ingali na nguvu. Nyumba yetu salama, salama, afya yetu salama, salama, kazi yetu salama, salama, tutumaini tuwe salama, tuwe salama, Yesu atuongoze, tutakuwa salama kwa Yesu salama. Kilichounganishwa naye Mungu binadamu asijetenganisha. Tena mwalikeni Mwenyezi Mungu kwenye ndoa yenu. Mume mpende mkeo, mke mtii mumeo. Mungu kwanza, mambo sawa twawaombea, ni baraka awanyunyuzie. Umerushwa nje kama takataka, umedhalilishwa na wendani wako, umesononeka jaka moyo, leo tabasamu, Mungu yupande wako. Umeanguka chini, wasema hautainuka tena. Hawajui Mungu yuko macho, kesho atabadili hadithi yako.
Hajakuacha, atakuja tu kwa wakati wake. Ndugu, hakubagui, atakuja tu kwa wakati wake.
Hivi vitu vidogo dogo vitakukosesha mbinguni. Hivi vitu vidogo dogo vitakukosesha ufalme. Macho ya kiburi, mikono imwagayo damu ile isiyo na hatia, ulimi wa kuwasema sema sema wale ndugu zako, shahidi wa uongo, miguu myepesi kukimbilia uovu. Kwa ndugu ya Lazaro ilipita siku 3 ndiyo akatenda. Kwa binti aliyetokwa na damu miaka 12. Subiri, subiri, subiri kidogo, Bwana wako ndiye mwenye uwezo. Hata baada ya miaka 38 yuko kwa wakati. Hivyo basi zidi kuomba, kukesha, usikate tamaa.